Wiki hii iliyomalizika ilikuwa ni wiki ambayo mtoto wa ALIKIBA na AMINA alikuwa anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Unafahamu anaitwa KEEYAN, eh? So ALIKIBA na AMINA tunafahamu waliposti na nini, lakini haikuishia hapo. Walichokifanya wakaamua kuweka bonge la party, yani sherehe fulani hivi kubwa kidogo maalum kwa ajili ya mtoto wao kutimiza mwaka mmoja. Lakini unafahamu tena ALIKIBA amekuwa sio mtu wa kupenda kuposti posti vitu sana na nini. Tangia imefanyika hajapost chochote kile kwenye akaunti yake, na akaunti za mashabiki wake ndo zimekuwa zikiposti baadhi ya videos ambazo kama unavyoona hapo walikuwa wakisherehekea siku hii ya mtoto wao. Kwa kweli unaona kabisa the way ambavyo mahaba yamerejea tena kwa Ali na mke wake. Utakumbuka mwaka jana na nini mwishoni, tuseme hawajaanza mwaka vizuri kutokana na zile story ambazo hata ALIKIBA mwenyewe aliongea kwenye interview kubwa kabisa ambayo aliifanya kuhusu kutofautiana na mke wake. Lakini kwa hiki kinachoonekana, inaonekana kabisa kwamba mambo yamekaa shwari na wamerejea tena. Angalia the way ambavyo wanaonyeshana love ya mbele ya mtoto wao na nini, wao wenyewe kukubaliana kuamua kufanya bonge moja la party kwa ajili ya mtoto wao, sio kitu kidogo, unaelewa vizuri.
Ya, ni kitu kikubwa sana. Umesema ni party fulani hivi kubwa ya kifamilia zaidi, yani hajaamua kuita media au kuwafanya watu wakaja wengi. Tumezoea kuona baadhi ya watu katika 40 za watoto wao wakifanya party kubwa, maamuzi ya mtu anaalika watu wengi, kunakuwa na waandishi wengi pale, ndugu wasanii wanakuja kusupport. Lakini kwa ALIKIBA yeye kaamua kuifanya kifamilia zaidi.
Sio 40 birthday.
Birthday ya sorry, birthday Mona, birthday Mona ameamua kufanya kifamilia zaidi, ndugu tu labda na baadhi ya marafiki wachache. Ni party fulani hivi ambayo nzuri, au sio? Na kiukweli tunafahamu kwa asilimia kubwa sana watu wengi waliamini ni ALIKIBA na mkewe wameachana, hasa peji za udaku walikuwa wakiposti picha ya ALIKIBA na mkewe afu wanaekea X. Umeona kwamba tayari ndoa ya Ali na AMINA haipo, imevunjika. Lakini tunaona hakuna ambaye alikuwa na uhakika, lakini kupitia video hii tunaona kabisa jinsi ambavyo ALIKIBA na mkewe wanacheza hapo nini kiupendo kabisa.
By the way, umezungumzia kucheza, unaona hiyo video unayoitazama hapo, huyo ni ALIKIBA na AMINA wakiwa wanacheza kwa pamoja na nini. So unaona kabisa ni it's so lovely, unasema inapendeza, yani mahaba na nini. Kwa kweli ni jambo ambalo linafurahisha kuona wanandoa mapenzi yamerudi na wanaendelea kupendana, au sio?
Ya, bila shaka unajua ALIKIBA alizungumza akasema kweli ilikuwa hawako sawa, kama vile walitofautiana, lakini naamini kama familia hao walishafunga ndoa, wana mtoto, ni mtu na mkewe. Kwa hiyo naamini kabisa kama familia walikaa, wazazi na hata ndugu kuzungumza pengine ili kuweka sawa. Kwa hiyo kupitia birthday ya KEEYAN tumeweza kuelewa kabisa kwamba kile ambacho ALIKIBA alikizungumza kipindi kile, labda kuna sintofahamu kati yake na mkewe, hakipo sasa hivi. Unaona tu, yani hiyo video tu hapo inakuonyesha kabisa kuna upendo katikati hapo. Kwa hiyo ndoa ya ALIKIBA jamani, sasa hivi mambo ni moto, mahaba.
Na ALIKIBA amekuwa sio mtu wa kufanya vitu kama hivi, kuandaa sijui party na nini. Tunafahamu kwamba kulikuwa na birthday za watoto wake wengine waliopita na nini, na hutaona pengine ameandaa hivyo kuandaa. Umeona hivi, yani ni sehemu kama ukumbi umepambwa vizuri kabisa maalum kwa ajili ya kusherehekea birthday ya mtoto wao. So unaona kabisa pengine AMINA ni mwanamke ambaye anajaribu kumbadilisha ALIKIBA, kuna baadhi ya vitu anamuongoza kufanya na nini, na ndio hicho tunasema kwamba ni mke bora, au vipi? So Ali naye sasa hivi hata uchangamfu wa maisha yake ya social media, nilikuwa naongea kuna siku hapa baada ya kupata management hii mpya, hata maisha yake yakawa yamebadilika kidogo. Unaona ALIKIBA ni mtu ambaye anaweza akapost chochote kile akaandika na nini, yani kuna vitu fulani ambavyo alikuwa havifanyi zamani, sasa hivi unaona kabisa ana speed ya kufanya. Vivyo hivyo hata kwenye kazi zake za muziki kwa wasanii wake imebadilika, speed imekuwa ni kubwa sasa hivi. So hata hii impact ambayo inaonekana sasa hivi kwenye familia yake binafsi, kwa maana ya AMINA na yeye mtoto wao na nini, kuandaa party kama hii ni mabadiliko makubwa sana kwa ALIKIBA ambayo hatujazoea. Tumezoea pengine sherehe zake nyingi kama hatafanya nyumbani tu na zinakuwa kimya kimya sana. Unaona though hii hakuitangaza, lakini unaona kabisa the way ambavyo iliandaliwa na kuna baadhi ya mashabiki damdamu ambao walialikwa na ndio hawa wameweza kupost baadhi ya videos na nini hizi kuonesha kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya King Kiba na mkewe AMINA.
Yeah, na niongezee hapo kwamba tunaona kabisa sasa hivi ALIKIBA kama vile kuna vitu vimebadilika katika maisha yake. Unajua unapooa, unapokuwa na mwanamke, umeona umeoa mwanamke, lazima katika maisha yako kama kuna vitu ulikuwa ufanyi, unaweza ukaanza kufanya au ukapunguza baadhi ya vitu. Kwa hiyo nadhani ALIKIBA na mkewe, unajua ukiwa mke na mume lazima kidogo mke anapokuja kuna vitu lazima kama mume vitaongezeka tu au utapunguza baadhi. Kwa hiyo mwisho wa siku Amekuwa na mkewe, yuko na mtoto, kuna familia ya mke, pengine familia ya mke wangependa kuona wakifanya sherehe kama ile kubwa, ndugu anakuja. Kwa hiyo kuna familia mbili hapa, familia ya Amina na familia ya Ali. Kwa hiyo mara nyingi familia mbili zina share idea na kuamua bwana, hebu tufanye hivi. Kwa hiyo na uwepo wa Amina kama mke umepelekea vitu vingi kwa asilimia kubwa kwa Ali ambaye ni mume kubadilika na kuongezeka vile vile. Kwa hiyo nadhani uwepo wa mwanamke kwenye familia unaongeza kitu. Yeah.
Na bado Amina yuko Mombasa kwa sababu sijui kama amerejea hivi karibuni, kwa sababu ALIKIBA mwenyewe alishasema kwamba yupo kule kwa ajili ya kazi. Though akaja kuongeza pointi nyingine kwamba kuhusiana na utofauti wao, ALIKIBA amekuwa akisafiri sana, hatulii nyumbani. So mkewe design akaona kuna haja gani kuendelea kukaa na mtu ambaye hauonekani sana, ni bora nikakae zangu Mombasa nifanye kazi na nini, lakini mapenzi yaendelee kuwepo. Though kulikuwa kuna ugomvi. So kwa hiki kinachoonekana, inaonekana pengine wameshamalizana. Umefanyika usuluhishi ama upatanishi kati ya wanandoa hawa wawili ambao kwa kweli ndoa yao ni ndoa ambayo ilikuwa inapendwa sana, ukizingatia kwamba ALIKIBA na mashabiki wengi, unaona eh? The same as Amina naye amekuja kwenye ulimwengu wa Ali. So kabisa watu wengi, though kuna wengine walikuwa wanaiombea mabaya, ila wengi wao walikuwa wanaiombea mema ndoa hii. Unaelewa tena watu wa Instagram siku zote wamekuwa wanapenda watu wagombane na nini, kwao inakuwa ni sherehe, lakini kwa asilimia kubwa ya watu wengi walikuwa wanaombea mema, na hiki kinachoonekana sasa hivi nadhani watu wengi wamekifurahia. Mimi mwenyewe nimefurahi kuona kwamba okay, unajua mtu na mke wake ama mumewe akigombana make sense, wameunganishwa wale, ni ndoa na nini, sio mahusiano tu ya kawaida. Kwa hivyo kuna vingi sana wanashare. Mtoto KEEYAN, ingekuwa ni ngumu sana kuanza kumlea baba tofauti mama tofauti, Amina yuko mbali na nini. So kwa sasa hivi kwa Amina kuwa karibu tayari inakuwa inaongeza ama kurahisisha malezi ya mtoto wao KEEYAN. Na kwa kweli unaona kabisa ni mtoto ambaye amepokelewa vizuri, matunzo na nini, tunaona kuandaa party kama hii ni jambo la kheri wanasema, au sio?
Yeah, jambo la heri kabisa. Na ulikuwa unazungumzia watu ambao wa Instagram ambao walikuwa wanaposti picha labda ya ALIKIBA na mkewe, wameka X kwamba watu wameachana. Lakini sasa nikaa nasoma na nimepitia baadhi ya watu, kuna sehemu wameandika kwamba wale ambao waliposti kipindi kile kwamba ALIKIBA na mkewe wameachana, inabidi wafute zile posti zao, kwamba zinawatia aibu, zinawaaibisha, kwamba uliposti kwamba fedha ya dunia, kwamba uliposti ALIKIBA na mkewe wameachana, alafu kathubutu kupiga X katikati pale. Right now unashuhudia video hii ambayo ALIKIBA na mkewe na mtoto wao wanacheza kwa furaha, wanafurahia.
Umenikumbusha nikakumbuka hata Romy Jons naye alishawahi kutukana hivyo hivyo, akafuta mpaka posti. Aliposti miongoni, I mean, baadhi ya kapo ambazo zimevunjika.
Alitweetisha
Yeah. Na miongoni mwa kapo alizoziposti ilikuwa ni kapo ya ALIKIBA na Amina vile vile, au sio? Imepigwa X na nini, watu wakamshambulia, akaamua kuifuta ile posti. So unaona kabisa ni watu wengi walikuwa washaanza kuamini kwamba hakuna ndoa tena kati ya ALIKIBA na Amina, na wengine wakaanza kumzushia baadhi ya warembo wakionekana na nini, inasemekana oh, huyu yuko na ALIKIBA na nini, lakini mwisho wa siku unaona hiki kinachoonekana hapa ni majibu tosha ya kwamba mambo yako shwari kwenye familia yao.
Kwamba wanasema amewakata kauli, amekata utepe yani. Kwa hiyo ngebe, sitegemei kuona sasa hivi mtu labda akiposti tena kwamba ALIKIBA na mkewe wameachana. Yaani katika hili amekuja kuweka zile mitazamo ya watu. Watu wanafikiria kwamba ALIKIBA na mkewe wameachana. Umeona mitazamo hasi yote ile sasa hivi naamini wale wa Mbeya, umeona watakuwa huko walipo wanatapatapa yani kama kambale katika tope. Amezama anaibuka kambale. Hatari.
Sasa pati hii ama sherehe hii imefanyika nchini Kenya, na nilikuwa napitia by the way kwenye baadhi ya page ambazo wameandika ukumbi ambao ilifanyika unaitwa The Lord Arrow. Ukumbi huu upo huko nchini Kenya, Nairobi, au sio? So imefanyika huko ukweni kwa kina Amina nyumbani kabisa.
Yeah, kabisa. Unajua mimi nilikuwa nafikiria nikasema pengine labda angeamua kuifanyia hapa da, hapa mjini. Lazima tungejua. Ndugu yangu usingejua wewe.
Mimi nisingejua bwana, kama sijaalikwa najuaje sasa?
Unajua hapa mjini kama kuna sherehe ya msanii mkubwa, hata kama atafanya siri, lakini lazima kidogo itaeleweka tu, japokuwa anaweza akazuia waandishi wasiingie, labda afanye nyumbani. Lakini kama anachukua ukumbi sijui nini, yani lazima itafahamika kwamba ALIKIBA iko sehemu fulani na mkeo wanafanya party. Umeona, labda tu azuie waandishi wasiingie, lakini angefanyia hapa da, watu wangejua tu. Ndio maana wakaamua wao kama familia wakafanyia Nairobi huko ukweni, ili kuweza kuepusha kidogo labda zile watu kuweza kuelewa nini na vitu kama hivyo yani.
Sawa, hongera kwa ALIKIBA na mkewe Amina, kwa sababu wengi wanapenda kuona haya mahusiano ama mapenzi yanaendelea kati yake, na tunamtakia pengine mtoto wao akue vyema katika malezi mazuri ya Ali na mkewe Amina, au sio?
We vipi?
Fresh, kwa nini ni tatizo?
Mnaendeleaje katika safari yenu ya kupendana huko?
Safari ipi unazungumzia hapo?
Si wewe na nilio ndugu yangu au mpaka nimwage mchele.
Nani? Nani?
Mpaka nimwage mchele.
Mwaga.
Nitamwaga mchele hapa.
Mwaga.
Mimi nitamwaga punje ujue nitazungumza mimi.
Mwaga kama una jeuri hiyo.
Nasemaje?
We ngoja. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. We love you.